بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. الحمد لله على جميع نعمه. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. الحمد لله الذي سبقت رحمته غضبه. الحمد لله على حلمه بعد علمه. الحمد لله على كل حال. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. عيد مبارك، وكل عام وأنتم بألف خير. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله فلولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapambano, vita, vurugu, mauaji imekuwa ni sehemu katika maisha ya kijamii ya binadamu, kana kwamba malaika hawakukosea pale walipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku ad-dima wa nahnu nusabbih bihamdik wa nuqaddisu lak. Kwa sababu binadamu wa kwanza kuletwa hapa duniani na kuanza kuishi maisha ya kijamii walikuwa ni misdaq ya kauli ya malaika. Pindi Qabil mtoto wa Adam alayhi salam alipomwambia ndugu yake Habil, la aqtulannak, nitakuua, na yeye akamjibu, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani fama ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Qabil alimwambia ndugu yake Habil, nitakuua. Hawa ni watoto wa Adam alayhi salam. Akamjibu ndugu yake, la imbasatta ilayya yadak, ukinyoosha mkono wako, litaktulani, ili uniue, fama ana bibasitin yadi ilayk liaktulak, mimi sitonyoosha mkono wangu nikuue. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin, namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Kwa hivyo kauli ya malaika atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa haikuwa ni uongo, wala Mwenyezi Mungu hakuikataa, lakini aliwaambia tu kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, ninayajua zaidi ya hayo, mmetizama tu katika hilo, lakini nina malengo msiyoyajua. Yusuf alayhi salam Na ndugu zake ni watoto wa Mtume, lakini wanashauriana, wanaambizana, uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajha abikum, muweni Yusuf au mtupeni katika ardhi ya mbali, uso wa baba yenu utakuelekeeni nyie, atakupendeni badala yao, yeye na ndugu yake. Dunia imejaa vita, mauaji ya kila sampuli tangu binadamu waanze kuishi maisha ya kijamii. Qur'ani inatueleza historia, wanahistoria vile vile wanatueleza historia. Qur'ani inatuambia ashabil ukhdudi, inatueleza Firaun, inatueleza visa mbalimbali vya mapambano yaliyopelekea idadi kubwa ya binadamu kufa. Vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili, vita vilivyoua watu wengi duniani. Binadamu walikaa wakasema kwamba tuweke misingi ambayo itazuia uwezekano wa kuibuka vita vingine vikubwa vya kimataifa, vya kilimwengu. Wakaunda Umoja wa Mataifa, wakaweka maazimio mbalimbali. Mwaka 1948 wakaweka maazimio ya haki za binadamu duniani yatakayohakikisha kwamba hakuna dhulma, hakuna kupambana, hakuna kuuana, hakuna kumwaga damu. Lakini tangu vita kuu ya pili imekwisha mwaka 1945 mpaka leo, idadi ya vita vilivyoibuka duniani vimeua binadamu kuliko hata hivyo vita kuu. Umoja wa Mataifa na Baraza la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa lenyewe limekuwa ni agent, limekuwa ni wakala wa vita, limekuwa ni chachu ya vita vile vile. Dunia ndivyo ilivyokuwa. Hakuna wakati ambapo hakuna vita, hakuna mapambano baina ya dola na dola, baina ya mtu na mtu, baina ya nchi zaidi ya moja dhidi ya nchi zaidi ya moja. Imekuwa ni sunna ya binadamu, ni kaida ya binadamu, ndiyo maisha ya binadamu. Tukiwaomba sasa hivi muhisabu idadi ya vita duniani, basi ni vita vingi, si 10 wala si 20. Inatosha tu katika ulimwengu wa Kiislamu, Yemen, katizame mapambano yaliokuwa Bahrain, Syria, Iraq, Palestina. Maeneo yote haya kuna mapambano mbalimbali. Nenda mpaka Afghanistani, nenda mpaka baina ya India na Pakistani, Kashmir. Nenda mbali zaidi kule Myanmar. Zunguka dunia kila mahala mapambano katika level ya kimataifa, lakini mapambano yaliyokuwa katika level yetu sisi, hatuwezi kusema watu kama Watanzania hawana mapambano. Inatosha kuua albino kuwa ni mapambano vile vile ya kumwaga damu za binadamu. Ujambazi inatosha kuwa ni mapambano vile vile. Binadamu haya ndio maisha yake. Swali ni kwamba nini chanzo cha haya yote? Je, ni kwa sababu za kiuchumi au ni kwa sababu za kisiasa au ni kwa sababu za kiideolojia, itikadi na imani? Ni kwa sababu gani pamekuwa na vita duniani havikomi, haviishi? Hapa ndipo kuna umuhimu wa kumfahamu bwana anayeitwa Samuel Huntington. Bwana huyu historia itamwandika. Aliyeleta fikra mpya, nadharia mpya, akaiuza na Wamarekani wakashughulika kuiuza, na wateja walioinunua nadharia hiyo na ikawaathiri na inatuathiri mpaka leo hii sisi ni Waislamu. Nadharia ya istidamu al-hadarat, the conflict of civilization. Anaamini kwamba mapambano yaliyokuwepo sasa hivi ni mapambano baina ya staarabu mbalimbali. Tunafahamu kuwa kabla ya hapo na mwishoni mwa mwaka 1989 mpaka kuingia 90 ilikuwa ndio ukomo na mwisho wa vita baridi baina ya Waso na NATO, baina ya mashariki na magharibi, vita vya kiideolojia. Dunia ikagawanywa pande mbili. Uchumi wa Urusi ulipoanguka alishindwa kuendelea na mapambano yale, mpaka tokea mabadiliko makubwa katika dunia hii ya leo. Ulimwengu wa kimagharibi na hasa Marekani walikuwa na haja ya kutengeneza adui mpya, adui mwingine.
Adui ambaye atawapa kibali kunyonya rasilimali za walimwengu. Adui ni muhimu kwao. Dhana za Islamophobia, al-khawfu min al-Islam, zimeibuliwa kwa makusudi, zimetengenezwa. Lakini hatuna maana kwamba zimetengenezwa na nje, kwa hivyo nje ndio wanaoleta kero katika jamii ya Kiislamu. Kuamini kwamba matatizo hutoka nje kuja ndani, hiyo sio nadharia sahihi. Nadharia sahihi na ya Kiislamu kwamba mambo yote yanaanza from inside out, kuanzia ndani kwenda nje. Hawawezi kufanya lolote ikiwa hakuna udhaifu kwa wale wanaofanyiwa, ikiwa hakuna wanaofaa kuwa provoked ili wawatengenezee sababu wahalalishie kufanya wanayotaka. Kwa hivyo wa kwanza wa kunyoshewa kidole si wao, ni sisi. Udhaifu wetu umewapa fursa, umewapa nafasi. Na nazungumza hili kwa sababu approach zilizotumika sana huku kwetu hasa Tanzania ni kuzungumza juu ya system, mfumo, na namna ambavyo mfumo unapanga dhidi ya Uislamu, namna tulivyofanyiwa na Waislamu kuibuka kusema kumbe tumefanyiwa hivi, tumenyimwa elimu, tumenyimwa kadha, tunanyimwa kazi. Kisha Waislamu wanaibuka kupambana sasa kudai zile haki. Ni kweli system ipo, lakini mapambano yenye kuweza kuleta mabadiliko ya kweli ni yale yanayomurika udhaifu wa mtu kwanza, na wala si yale yanayotizama upande wa nje. Kwa sababu umekuwa dhaifu ukaweza kufanyiwa hayo. Dawa ni kujenga nguvu ya ndani ili uweze kuyakabili yale. Kwa hivyo hatuamini nadharia hiyo, nadharia ya Kiislamu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima ianze ndani kwenda nje. Lakini kilichotokea ni kwamba mabwana hawa kama ilivyokuwa kawaida wana sunna moja ya kucreate problem, kutengeneza tatizo kisha kuliuza kupitia vyombo vya habari. Likishastawi lile tatizo, wao wana provide solution, wanaleta utatuzi. Yani wao ndio wanatia maradhi, lakini dawa tayari wameshaziandaa. Wanatangaza yale maradhi mpaka yakikubalika, yakaeleweka, watu wakakubali kweli ni maradhi. Sasa wanaleta dawa. Ile dawa ndiyo inawatibu wao, sio nyie. Inahakikisha maslahi yao. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo Huntington alipoibua mwaka 92 na 93 nadharia hii ya the clash of civilization, mapambano ya staarabu mbalimbali, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iliuza fikra hiyo, ilitangaza sana katika vyombo vya habari, ikitaka kusikia response, namna watu watakavyopokea fikra ile ili iweze kufanya kazi kwa mujibu wa fikra hiyo. Kweli imekubalika fikra hiyo, imeuzika. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna staarabu mbalimbali duniani. Ustaarabu ni namna ya maisha ya watu. Amegawa katika mafungu mbalimbali, lakini staarabu kama 7 au 8 aliziita kuwa ni kuu, ikiwemo Islamic civilization, ikiwemo Western civilization inayoingiza pamoja Marekani na nchi za magharibi ya Ulaya, ikiwemo civilization ya Wachina, ikiwemo eneo la India na Pakistani, wakiwemo Mabudha na wengine. Kwa maana ya kwamba kinachofuata sasa hivi ni mapambano ya staarabu. Kila mmoja anataka kurudisha majduha alqadim, ile heshima yake ya zamani, ule ustaarabu wake. Sasa haya masala yanahitajia maelezo marefu, lakini namna gani sisi tumekuwa ndio customer wazuri wa nadharia hii? Mashariki ya Kati imekusudiwa, ikafikia mahala fikra iliyouzwa ikanunuliwa ni kwamba Irani anapigania heshima yake na ile Sassanid Empire alokuwa nayo zamani. Almajusia Alfarisia ndicho kinachotangazwa, na hapa ndipo panapotuhusu sisi. Ushia umetizama kwamba ni product ya Irani, na Ushia umekuja kurejesha heshima ya Irani duniani. Influence ya Irani katika nchi mbalimbali, maana yake ni kurejesha ile civilization ya Irani, sio Uislamu.
Kurudisha lugha ya Kifursi na kurudi katika almajusia, abadatun nar. Hii fikra imenunuliwa na Waarabu kiasi kwamba imefikia adui mkubwa wa Waarabu si Israeli, ni Iran, na wanazungumza wazi, na ndipo ambapo tutaelewa fikra ya takfir na wahabizi, wahabi, kwamba hiyo ni political movement, ni fikra yenye asili ya kisiasa, imejengwa na wanasiasa kwa malengo ya kisiasa ya kusimamisha dola la kisiasa. Huwezi ukautoa wahabi na mtazamo wa kisiasa, Allahumma illa kama ufahamu historia ya kukua kwa wahabi. Kwa hivyo hawa tuliokuwa nao ni maagent wa kuendeleza mawazo ambayo tayari yamepikwa. Na unapotaka kumdhuru mtu, mtafutie jina baya kwanza, halalisha yale mauaji yake. Kibali kikubwa kinachotumika ni ukafiri, kumkufurisha mtu maana yake kuhalalisha damu yake. Tarehe 14 mwezi wa 7 juzi tu mwaka huu, Irani amefanya makubaliano na nchi 5 jumlisha 1 katika masuala ya programu yake ya nyuklia. Nafahamika swala hili. Marekani kasaini, wamekubaliana na nchi wababe. Imebaki suala la yeye kulipeleka katika Congress yao tu, kisha baadaye liende katika baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini nani aliyopinga duniani? Katika wapinzani wakubwa wa hayo ni Israeli na Saudia. Imarati amekubali na amesema tunafungua ukurasa mpya sasa hivi wa mashirikiano, lakini anasema lakini Irani itizame sana kuingilia mambo ya ndani ya nchi za watu. Hapo ndipo panatuhusu sisi. Irani ana msimamo gani? Sisi wasemaji wa Irani tunachotaka kuzungumza hapa ni hapo kutusingizia sisi sote kwamba ni product ya Irani. Si kweli. Asilimia kubwa ya watu waliotashayo si kwa sababu ya Irani. Ushia ulikuwepo kabla ya Wairani kuwa Mashia. Mashia wa Iraki ni kabla ya Wairani. Mashia wa Bahrain si kwa sababu ya Irani. Vile vile Mashia wa Saudia na ulimwenguni kote. Hatukutashayo kwa sababu ya Irani sisi. Lakini kwa kuwa siasa imetengenezwa hivyo, sisi sote tunatizama ni influence ya Irani. Na Irani ni ile almajusia. Hawa makafiri lengo lao ni kuleta heshima ya Mwirani. Mwirani ni kweli anapigania na heshima yake ile ya kihistoria, hilo hatuingilii, linahusu wao. Kweli kuna kufundisha Kifursi, kuna kuignore Kiarabu, kuna vitu kama hivyo. Hiyo ni kadhia yao. Kadhia muhimu kwetu ni yale yanayotuathiri sisi leo hii. Msidhani kwamba tunapoweka ulinzi japo mdogo huo, tunapoingia msikitini tunafanya sinema, tunafanya kitu ambacho tunaamini kweli ni hatari kwa umma na ni product ya vitu hivi. Kwa hivyo kilichokuwepo sasa hivi, kila haya makundi yanapotoa ripoti ya kukua kwa ushia, ndipo yanapopata misaada ya kuendelea kufanya kazi katika maeneo yetu. Kila wanapoelezea kwamba mashia wanazidi, mashia wanaandika vitabu, mashia wanamiliki vyombo vya habari.